Mibaraka ya siku zijazo walioipoteza Waisraeli. Fundisho la kunyakuliwa ghafla limetuacha na wazo kuwa Mungu atakuja kuwategemea Wayahudi kuwahubiri walimwengu kwa muda wa miaka 7 kati ya kunyakuliwa na marejeo ya Kristo mara ya pili. Pia wanahoji kuwa Israel itahusika pakubwa katika masuala ya siasa na injili kote duniani. Katika miaka ya hivi karibuni, waandishi wa masuala ya kidini wametaja kuanzishwa kwa Jamhuri ya Israel mwaka 1948, vita maarufu ya siku sita mwaka 1967, Israel kukalia maeneo ya Ukingo wa Magharibi na kukamatwa kwa mji wa zamani wa Yerusalemu, na kutoa maelezo kuwa matukio hayo ni utimilifu wa unabii wa Biblia na maonyo ya haraka ya kukaribia kwa mwisho wa dunia. Baadhi ya waandishi wanatoa mwelekeo wenye mamlaka wakitaja kuwa wanatarajia Israel, Urusi, Uchina na Marekani zitahusika sana katika matukio ya mwisho wa ulimwengu. Haya ni baadhi ya nukuu zao. Taifa la Urusi litavamia Israel kupitia bahari ya nchi kavu. The Late Great Planet Earth, ukurasa 146. Uchina na huenda pia na Marekani na washirika wao watafuta kabisa majeshi ya Urusi. Majeshi ya Urusi yataharibiwa kabisa huko Mashariki ya Kati na nchi yao itakuwa ziwa la moto. Countdown to Armageddon, ukurasa 90. Watu kutoka mashariki wakiongozwa na Uchina watapigana na mataifa ya magharibi katika vita kuu ya mwisho wa ulimwengu. Countdown to Armageddon, ukurasa 95. Bila shaka haya yote ni dhana ya waandishi, lakini je, yanakubaliana na maandiko matakatifu? Kwanza kabisa tuangalie nadharia inayosema Wayahudi watahusika pakubwa kupeleka ujumbe kote ulimwenguni na ya kwamba hekalo lililokuwa Yerusalemu litajengwa tena mahali lile la kwanza lililojengwa na Suleimani lilisimama. Utabiri huo maarufu umejengwa katika misingi ya fundisho kuwa unabii wote wa Agano la Kale kuhusu Abrahamu na uzao wake lazima utatimizwa kabla ya mwisho ule. Tukiwa na hayo mawazoni mwetu, sasa tutazame machache yaliyotabiriwa na mipango ya awali ya Mungu kuhusu uzao wa Ibrahimu. Mipango bora ya Mungu kuhusu Israel. Kwanza, Waisraeli watairithi nchi ya Kanaani milele. Mwanzo 13 aya 14 na aya 15. Pili, Waisraeli watachipuka kama maua na kujaza uso wa dunia na matunda yao. Isaya 27 aya 6. Tatu, Yerusalemu itakuwa kiti cha enzi cha Mungu na mataifa yote yatakusanyika ndani yake. Nne, hekalo lililoko Yerusalemu litaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Isaya 56 aya 7. Tano, nao watakaosikia habari ya mema yote ni yatendayo. Yeremia 33 aya 9, nao watakuwa na hofu kwao. Kumbukumbu ya Torati 28 aya 10. Sita, kwa maana kila taifa au ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamizwa. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Isaya 60 aya 12. Mungu pia alitoa unabii kuhusu Israel kwa kutaja watakuwa na mafanikio ya kiuchumi kupita mataifa mengine ulimwenguni. Kumbukumbu ya Torati 4 aya 6 mpaka 9, 7 aya 12 hadi 15 na 28 aya kwanza mpaka 14. Tabia ya utakatifu, Walawi 19 aya ya 2. Afya iliyo bora zaidi, Kutoka 15 aya 26 na Kumbukumbu ya Torati 7 aya 13 na aya 15. Wenye hekima na akili zaidi, Kumbukumbu ya Torati 4 aya 6.
Ufundi au utengenezaji ulio bora zaidi. Kutoka 31 aya ya 2 hadi 6, 35 aya 33 na 35. Ujuzi katika nyanja ya ukulima na ufugaji, Isaya 51 aya 3, Kumbukumbu ya Torati 7 aya 13, 28 aya 2 hadi 8, Malaki 3 aya 8 hadi 11, na litakuwa taifa maarufu kote ulimwenguni. Kumbukumbu ya Torati 4 aya 6 hadi 8, 7 aya 6 na aya 14, na Yeremia 33 aya 9 pamoja na Malaki 3 aya ya 12.
Kama mtu atajenga dhana kuwa unabii wote uliotabiriwa kuhusu Israel katika Agano la Kale lazima utatimizwa kabla ya marejeo ya Kristo mara ya pili, basi itakuwa rahisi kujaribu kutoa mpangilio wa matukio ya kutengeneza ratiba ya matukio kuelekea mwisho wa dunia. Tunapotazama baadhi ya vitabu vinavyopatikana sokoni, tunagundua kuwa baadhi ya waandishi wamejaribu jambo hilo. Hata hivyo, kuna shida moja kubwa sana kwa wanaonukuu baadhi ya unabii katika Agano la Kale na kutazamia inalenga siku zijazo za Israel. Huo ni unabii ulio na masharti. Hata hivyo, unabii uliotolewa kwa Israeli ya zamani ulikuwa na masharti. Ilitegemea hali yao ya kiroho kama watatii Mungu kwa uaminifu kufanya mapenzi yake. Unabii ulio na masharti. Unabii unaomhitaji mwanadamu kufanya mambo haya na yale haufai kuchukuliwa kama unabii ambao lazima utimizwe. Unabii huo ni wenye masharti, na iwapo hayatatimizwa, basi unabii huo hautatimizwa. Ni kweli kuna unabii uliotabiri kuwa Israel itakuwa na uchumi wenye nguvu sana huko Mashariki ya Kati na nafasi ambayo Mungu alihitaji wahusike kati ya mataifa. Japo ilirudiwa rudiwa, ahadi za Mungu zilitegemea kama watatii. Tena na tena manabii wa Mungu walionya Waisraeli kuwa kwa sababu ya uasi wao Mungu angefutilia mbali ahadi hizo. Alionya kwa kurudia sana ya kwamba kutimizwa kwa ahadi ya uchumi wenye nguvu sana na mafanikio wangeipoteza. Unabii kama huo wenye masharti unaweza kuonekana katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, mlango unaobeba ahadi nyingi sana katika Agano la Kale. Mafungu 14 ya kwanza yanatoa hakikisho ya kutimizwa kwa mafanikio ya siku zijazo kwa taifa la Wayahudi iwapo watafuata ushauri wa Mungu na amri zake. Mafungu 54 ya mwisho yanaenda kinyume na hayo iwapo hawatafuata ushauri wa Mungu na amri zake. Taifa la Israeli lilitazamiwa kuwa na ufanisi wenye nguvu sana ulimwenguni iwapo wangetii na pia kushuka sana katika masuala ya uchumi iwapo wangechagua kuasi. Ahadi zote za mlango huo wa 28 ulitegemea matendo yao. Hebu tusome baadhi ya maonyo hayo. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbukumbu ya Torati 28 aya kwanza hadi ya pili. Yeremia alitangaza kuhusu masharti yaliyotolewa katika ahadi za Israeli aliposema, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yote niliyotazamia kuwatendea. Yeremia 18 aya 9 na 10. Ujumbe aliyotoa Mungu kuhusu mji wa Ninawi kupitia kwa nabii Yona ni mfano halisi unaohusu unabii ulio na masharti. Yona akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Japo hakuna masharti waliopewa katika unabii huo, ukweli ni kwamba watu wa Ninawi walipotubu mbele za Mungu, mji wa Ninawi haukuangamizwa.
Jinsi watu walivyomgeukia Mungu na kutubu dhambi zao na makosa yao uligeuza hasira ya Mungu na maangamizi yakazuiwa. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kuwa zawadi au ufanisi hautatolewa kwa watu wasiotii na waasi. Mungu hataingilia kati katika nafasi aliyompa mwanadamu ya uchaguzi. Iwapo kikundi fulani cha watu kimepatiwa nafasi ya kupokea mibaraka mikubwa miongoni mwao na wafanya uchaguzi wa kwenda kinyume na masharti yaliyowekwa kuhusu mibaraka iliyoahidiwa, Mungu hukubali uchaguzi wao na kuondoa mibaraka yake iliyotazamiwa. Masihi alikuja, wala walio wake hawakumpokea. Yohana 1:11. Na Yesu aliwaacha Waisraeli kupokea mapokeo ya uchaguzi wao. Hivyo Yesu alionekana akiulilia mji wa Yerusalemu siku tatu kabla ya kusulubishwa kwake. E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale wote waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Mathayo 23 aya ya 37 hadi 38. Sababu nyingine inayowazuia Wakristo kutoambatanisha matukio ya hivi karibuni huko Mashariki ya Kati ili kuweka mpangilio wa matukio hayo ni mafundisho muhimu yaliyonakiliwa ndani ya Agano Jipya. Kwa sababu Waisraeli wa zamani walipoasi masharti yaliyowekwa na Mungu kuhusu mibaraka yake, walikataa watu wa mataifa kushiriki nao katika mpango wa ukombozi na mwisho wake wakamkataa Masihi mwenyewe. Ndipo Mungu akaondoa mibaraka maalum toka kwao na kuihamisha kwa kundi lingine, Waisraeli wa kiroho ambao ni kanisa la Kikristo. Kundi jipya la Waisraeli lateuliwa. Kristo mwenyewe alitangaza ukweli huu kwa Wayahudi wa siku zake aliposema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Mathayo 21 aya 43. Mfano zaidi kuhusu kuhamishwa kwa majukumu kutoka kwa Wayahudi hadi kwa kundi lingine unasikika kupitia kwa mfano wa wakulima waovu. Luka 20 aya 9 hadi 16. Je, viongozi wa Kiyahudi walifahamu ujumbe huo ulivyonenwa juu yao? Kwa kiwango fulani ndiyo. Mwandishi wa maandiko matakatifu Luka aliandika, atakuja na kuwaangamiza wakulima wale, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitukie haya. Luka 20 aya 16 hadi 19. Baada ya kusikiliza mfano aliyotoa Kristo kuhusu shamba la mizabibu, bila shaka viongozi wa Kiyahudi walitambua maneno kama hayo yalinenwa na manabii Isaya na Yeremia. Ni mambo machache ambayo Kristo angesema na yasiwakasirishe viongozi wa Kiyahudi kwa haraka kuliko kuwaambia kuwa kwa kutozaa matunda Mungu atapeana nafasi ya mzabibu wa Israel kwa mzabibu mwingine usio wa ukoo wa Ibrahim. Paulo akiandika barua kwa kanisa lililokuwa mjini Roma alithibitisha kuhamishwa kwa ufalme wa Mungu kutoka kwa Waisraeli hadi kwa Waisraeli wa kiroho aliposema, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaacha matawi ya asili, wala hata kuachia wewe, vyema yalikatwa kwa sababu ya kutoamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune, bali uogope. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzabibu na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale. Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, mbali ni shina likuchukualo wewe. Warumi 11 aya 21, aya ya 20, aya ya 17 na aya ya 18. Kulingana na Agano Jipya, ni makosa kutarajia unabii uliotabiriwa katika Agano la Kale kutimizwa kupitia uzao wa Ibrahim, Isaka, Yakobo Au uzao wa Yahudi au Waisraeli, kwa sababu si uzao wa asili ulio na dhamani mbele za Mungu, bali ni kuzaliwa upya. Myahudi wa kweli si yule wa damu, bali ni wa kiroho. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi wa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani. Na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitokani kwa wanadamu. Kufundisha kuwa taifa la Israel lina majukumu ya kukamilisha agizo hilo la kuhubiri duniani kote ni kukataa fundisho kuu sana ndani ya Agano Jipya. Zaidi ya hayo yote, mafundisho hayo hayana nafasi katika mpangilio wa matukio ya siku za mwisho yaliyotajwa na Yesu mwenyewe. Kristo alisema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo 24 aya ya 14. Na kwa sababu tunafahamu kwa kusoma vitabu vya Agano Jipya kuwa majukumu ya kueneza ujumbe wa mwisho yalipewa Wakristo, Mathayo 28 aya 19 na aya 20, ni nini kimebaki kwa Wayahudi kufanya? Baada ya kukamilishwa kwa kazi ya Injili, hakuna muda zaidi unaohitajika mawakala au mashahidi wa imani. Hata hivyo, kwa kuzingatia masharti ambayo Mungu aliwapa Waisraeli wa zamani ndani ya Agano la Kale na ukweli kwa Agano Jipya limewapa Wakristo kazi na majukumu ya Waisraeli wa zamani, ni wazi kupitia kwa maandiko ya kwamba taifa la Wayahudi halina nafasi maalum lililotengewa na Mungu ili kueneza Injili muda mfupi kabla ya marejeo ya Kristo au kipindi cha miaka 1000. Hakuna andiko hata moja ndani ya Agano Jipya linalounga mkono imani kuwa hekalu la tatu litajengwa kabla Masihi hajarejea. Vivyo hivyo, hakuna fungu hata moja ndani ya Agano Jipya linalosema Mungu atawateua Wayahudi kuhubiri duniani kote siku za mwisho. Na pia hakuna ushahidi wowote ndani ya Agano Jipya unaotaja Israel itakuwa maarufu na yenye mvuto mkubwa kwa ulimwengu mzima. Mafundisho kama hayo hayana msingi wowote ndani ya Agano Jipya.